Ebana, naitwa Geoffrey Gamba G Gamba, unaweza kunifollow Instagram kwenda kupata update zote kali. Nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu yani kwa neno subscribe, kwa kisha unakuwa mwanafamilia wa Fad Media. Instagram tunafahamika Fad Media, Facebook Fad Media, YouTube channel yetu Fad Media. Unaweza ukasubscribe, like, kucomment na kushare. Nataka nikusanue mchongo mmoja ambao habari zinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Tunaamini weekend hii tarehe mwezi Jumapili ilikuwa ni weekend ambayo Irene Uwoya aliweza kuandaa party dhidi ya mtoto wake Krishi, na hiyo party ilihudhuriwa na mastaa tofauti tofauti sana tu, akiwepo GIGY Money, Diamond, mastaa wakubwa Aunty Ezekiel na vitu vingi sana vizidi ku happen kwenye hiyo party ya mtoto wa Irene Uwoya. So far so good, tunachana na hiyo party ya mtoto wa Irene Uwoya, tunakuja tarehe 16 ambayo ndo leo tarehe 16 GIGY Money ni happy birthday yake, na GIGY Money leo kwenye happy birthday yake ambayo kadai itafanyika party hiyo. Party ikaweza kualika mastaa wengi tofauti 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 akiwemo Diamond, Romy Johnson, Lady Jaydee, WEMA SEPETU. Lakini bana, kuna kitu kimezidi sana ku happen ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana. Unajua tunapofanya party za mastaa tunaamini wasanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu wanavifanya tunaenda viral sana, kumaanisha kuwa wanaenda kwenye usanii ama tu tunaacha maadili yetu ya Kitanzania. GIGY Money kaalika mastaa ambao tutaweza kuzuia kwenye hiyo party yake ambayo itafanyika hapo Dar es Salaam Mbezi Beach, huko itafanyika party hiyo. Lakini kikubwa kilichotokea ni baada ya GIGY Money kumpost WEMA SEPETU na kule WEMA SEPETU atakuwa kwenye party. So far so good, licha ya WEMA SEPETU, lakini mbwa wa WEMA SEPETU Manu kaweza kualikwa kwenye happy birthday, na bana hiki kubwa akatengenezwa na posters kabisa ikimuonyesha mbwa kuzuia kwenye party ya GIGY Money happy birthday. Je, wewe unahisi mbwa anaweza akakata keki kumesha GIGY Money? Mimi naitwa G Gamba, Mr Updates wako, na kuwa kusanua kile kinachojiri kwenye mitandao ya kijamii. Tunasubiria tu kuiona party hiyo. Je, WEMA SEPETU atakuja na mbwa kwenye party yake, ikiwa ni tukio la mara ya kwanza kabisa kufanyika Bongo? Kwenye happy birthday mtu anaalikwa, mbwa anaalikwa kuja kuhudhuria happy birthday. Huyo ndio GIGY Money. GIGY Money alikuwa amefungiwa na BASATA lakini ameweza kuachiwa, lakini kesho hii leo ataweza kufanya party na baada ya party hiyo GIGY Money ataweza kuweka ratiba zake na jinsi gani arudi kwenye game na kufanya show. Je, GIGY Money ataweza kujikinga kutokana na BASATA asili kumfungia? GIGY Money amekuwa na kiki. GIGY Money akifanya kitu kina trend. Kitu kikubwa alichokifanya bana kumwalika mbwa kwenye happy birthday yake ni tukio la mara ya kwanza kabisa tunashuhudia Tanzania mbwa kuhudhuria party. Mbwa wa WEMA SEPETU anahudhuria happy birthday ya GIGY Money. Bana, hilo ni tukio moja kubwa sana ambalo kwa bongo bongo sisi kwetu sio kawaida, ndio linatokea kwa mara ya kwanza kumshuhudia mbwa anaalikwa kwenye happy birthday ya mtu maarufu. GIGY Money anafanya vitu kama kutrend, kutafuta kiki, attention, ila hicho ndo kikubwa sana mtandaoni, imejadiliwa sana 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 kuona mbwa anapostiwa. Watu wanadai unamposti mbwa na kumwalika kwenye happy birthday. Je, mimi ndio kuposti? So far so good, watu wamekuwa wengi wakicomment ovyo sana, na comment za zinasikitisha sana, lakini tunashuhudia kesho kuona je, WEMA SEPETU atakuja kwenye party ya GIGY Money na huyo mbwa kama ilivyodaiwa kwenye posta zilizoposti GIGY Money. Nachokusihi kitu kimoja, tuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa kisona kwa mwanafamilia wa Fad Media ili kuwa unapata update zote kadri. So follow Instagram natumia G_Gamba TZ.